الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa Jumada Thania mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 Miladia. Qala Sheikh Bazmul حفظه الله تعالى: ومن ذلك كلامه على الحديث رقم 69 في سلسلة الأحاديث الضعيفة: مسح الرقبة أمان من الغل. الشيخ Bazmul anaendelea kueleza hadithi ambazo Sheikh Al-Albani rahimahullah amezidhoofisha kwa kuangalia matni na isnadi ya hadithi hizo. Jana tulielezea maneno yao wanaosema kwamba Sheikh Al-Albani hatilii umuhimu naqdil matni, yani kuangalia isnadi ya mapokezi wapokezi wa ile hadithi. Sheikh Albani haangalii hivyo, ambapo sio kweli. Akaeleza mifano mingi kuhusu jambo hilo kwamba Sheikh Albani ni katika muhadithin wanaoangalia kwanza sanadi ya hadithi kabla ya kuangalia matni ya hadithi hiyo. Jana tulieleza baadhi ya mifano, halafu leo anaelezea mifano mingine. Qala wa min dhalik kalamuhu ala alhadith raqmu 69, nambari 69 katika silsilati alahadithi dhaifa, hadithi inayosema mashu raqaba amanun min alghilli, kufuta shingo wakati wa kutawadha, kupaka maji shingo ni amana na ni amani ya kila uadui na chuki. Kuna baadhi ya watu wanapaka maji shingo zao wakati wa kutawadha na kujifuta kwenye shingo. Sasa hadithi hii wanayoitegemea ni hadithi dhaifu, ndio inayosema hivi: mashu raqabati amanun min alghilli, kupaka maji katika shingo ni amana na ni amani ya uadui na chuki, yani unasalimika na chuki za moyoni na uadui kwa wenzako. Qala ghafara Allahu lahu ba'da bayani dha'fi alhadithi min jihati sanad. Sheikh Albani baada ya kuweka wazi udhaifu wa hadithi hii kwa upande wa sanad wale wapokezi wake, qala famithlu hadha alhadith yuaddu munkara, mfano wa hadithi hii inahesabiwa kama ni hadithi munkar, la siyama wa huwa mukhalifu alahadithi alwarida fi sifati wudhuihi sallallahu alaihi wasallam. Hasa hasa hadithi hii ina khalif hadithi zilizokuja kuelezea sifa ya udhu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingi zinazoelezea sifa ya kutawadha kwa Mtume sallam, idh laysa fi shay'in minha dhikrun limashi raqaba, hakuna katika hadithi yoyote katika hizo kutajwa kwamba Mtume alipaka maji shingo. Hakuna hadithi hizo zinazoelezea udhu wa Mtume, Mtume alikuwa akitawadha kadha. Hadithi ya Humran, hadithi ya Uthman ibn Affan, nyingi hadithi zinazoelezea namna ya udhu wa Mtume haikutaja hii kwamba Mtume alikuwa akifuta shingo yake na kupaka maji shingo. Qala allahumma illa fi hadithi Talha ibn Musarrif an abihi an jaddihi qala raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yamsahu ra'sahu marratan wahida hatta balagha alqudhal wa huwa awwalul qafa. Isipokuwa hadithi hii ya Talha ibn Musarrif kutokana na baba yake kutokana na babu yake, anasema nilimuona Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akipaka maji kichwa chake mara moja mpaka kufikia kudhal, mwanzo wa kisogo chake. Wa fi riwaya wa masaha ra'sahu min muqaddamihi ila muakhirihi Hatta akhraja yadayhi min tahti udhunaihi. Katika mapokezi mengine Mtume akapaka maji kichwa chake kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, mpaka mikono yake akaitoa kwenye masikio yake, chini ya masikio yake. Akhrajahu Abu Dauda wa ghayruhu wa dhakara au wa dhukira an Ibn Uyayna annahu kana yunkiruhu wa huqqa lahu dhalik. Ikiwa ni Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, kwamba alikuwa akiipinga hadithi hiyo na ni haki kwake hilo. Fa inna lahu thalatha ilal, kwani hadithi hiyo ina ila tatu za kuifanya kwamba sio sahihi. Kullu wahidatin minha kafiyatun litadhifi, kila moja katika ila hizo inatosha kuifanya hadithi hiyo ni dhaifu. Fakaifa biha waqad ijtamaat, vipi wakati ila hizo zote zikikusanyika? Wa hiya dha'fu waljahala walikhtilafu fi suhbati walidi Musarrif. Ila zenyewe hizo tatu ni hizi: udhaifu wa hadithi hiyo, jahala, kuna mmoja hajulikani hapo katika wapokezi, halafu hitilafu ya maulamaa katika usahabi wa huyu mzazi wa Musarrif Talha ibn Musarrif an abihi. Kuna ikhtilafu ya maulamaa kwamba je, huyu mzazi wa Musarrif ni sahabi au si sahabi? Walihadha dhaafahu an-Nawawi wa Ibn Taymiyyah wal-Asqalani wa ghayruhum. Wameidhoofisha hadithi hii An-Nawawi, Ibn Taymiyyah, Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo. Qala waqad bayantu dhalik, Sheikh Albani anasema nimebainisha hilo fi dhaifi sunani Abi Daud raqmu 15, nambari 15, nimeidhoofisha hadithi hiyo. Huu ni mfano mwingine kwa Sheikh Albani anaangalia sanadi za hadithi kwanza kabla hajaangalia matni za hadithi. Wa min dhalika alhadith ومن ذلك الحديث رقم 87 في سلسلة الأحاديث الضعيفة: إذا صعد الخطيب المنبر فلا صلاة ولا كلام. Hadithi nyingine dhaifu inasema khatibu akipanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa hakuna sala wala hakuna maneno kwa maamuma. Wa idha sa'ida al-khatibu al-minbara fala salata wala kalam. Khatibu akishapanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa hakuna sala kwa maamuma wala hakuna maneno. Qala al-Albani ba'da tadhifihi li sanadi al-hadith, Sheikh Al-Albani baada ya kudhoofisha sanad ya hadithi hii, qala wa innama hakamtu ala alhadithi bilbutlan liannahu ma'a dha'fi sanadihi yukhalifu hadithaini sahihaini. Sheikh Albani anasema nimehukumu hadithi hii kwamba ni batil kwa sababu pamoja na udhaifu wa sanadi yake pia ina khalif hadithi mbili sahihi. Al-awwal, hadithi ya kwanza, qauluhu sallallahu alaihi wasallam idha jaa ahadukum yawma aljumaa waqad kharaja alimamu falyusalli rak'atayn, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Jabir. Mtume anasema akija mmoja wenu siku ya Ijumaa na tayari khatibu ameshapanda juu ya mimbar, huyu aliyekuja maamuma na asali rakaa mbili. Idha jaa ahadukum yawma aljumaa waqad kharaja alimamu falyusalli rak'atayn, akija mmoja wenu siku ya Ijumaa na tayari imamu khatibu ameshatoka yuko juu ya mimbar, huyu maamuma aliyekuja asali rakaa mbili. Hadithi hii dhaifu inasema khatibu akipanda juu ya mimbar hakuna sala wala hakuna maneno. Wanaelewa? Hii ya mwanzo inasema hakuna sala wala hakuna maneno. Hii ya pili ambayo ndiyo sahihi iko katika Sahihain, Mtume anasema akifika mmoja wenu siku ya Ijumaa waqad kharaja liimamu, na tayari imamu ashatoka yuko juu ya mimbar, falyusalli rak'ataini, huyu maamuma na asali rakaa mbili. Amri ya Mtume hiyo. Kwa kama imamu ashapanda juu ya mimbar, maamuma ndio anaanza kuingia msikitini, lazima maamuma yule asali rakaa mbili.
Qala wa fi riwayatin ukhra anhu qala jaa Sulaykun al-Ghatafani wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu, alikuja sahabi huyu Sulaykun al-Ghatafani na hali Mtume sallam anatoa khutba ya Ijumaa. Faqala lahu, Mtume akamwambia, ya Sulayku qum farka rak'ataini watajawaz fihima, ewe Sulaik simama usali rakaa mbili na zifupishe rakaa hizo mbili, kuonesha ulazima wa ambaye amechelewa akakuta tayari khatibu yuko juu ya mimbar asikae asali rakaa mbili. Mtume alimuinua huyu sahabi, qum farka rak'ataini watajawaz fihima, simama usali rakaa mbili na zifupishe rakaa mbili hizo, usizirefushe kwa ajili ya kusikiliza khutba. Thumma qal, kisha Mtume akasema, idha jaa ahadukum yawma aljum'a walimamu yakhtub falyarka' rak'ataini walyatajawaz fihima, akhrajahu Muslim. Akija mmoja wenu siku ya Ijumaa na hali imamu anatoa khutba na asali rakaa mbili, walyatajawaz fihima, na azifupishe. Akhrajahu Muslim wa ghayruhu. Na kuna baadhi ya maamuma khatibu yuko juu ya mimbar, hata kama hajaanza khutba, adhana inaadhiniwa ya pili, yeye kwanza anasikiliza adhana. Maamuma amesimama anasikiliza adhana mpaka imalizike, ndio asali rakaa mbili. Ni kosa hilo, ni kosa. Anatakiwa asali rakaa mbili, adhana inaendelea, haraka haraka amalize adhana na rakaa mbili zimekwisha, asikilize khutba huyu maamuma. Mwanaelewa? Maamuma ameingia, khatibu yuko juu ya mimbar, adhana ya pili muadhini anaadhini, khatibu anangojea adhana ili yainuke. Yule maamuma aliyeingia anatakiwa asali rakaa mbili haraka haraka, adhana inaendelea. Unaelewa? Adhana inaendelea, asali rakaa mbili haraka haraka ili amalize. Khatibu akianza, yeye anasikiliza khutba, sio asubiri adhana halafu khatibu akianza ndo asali rakaa mbili. Sasa khutba hiyo itakuwa ameipata vipi? Haiwezekani huku asali huku asikiliza khutba. Inawezekana hiyo? La, ma jaala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, haiwezekani kwamba huku asali huku asikiliza khutba. Kwa anatakiwa adhana inaendelea, asali haraka haraka rakaa mbili, halafu khutba ikianza tayari amemaliza rakaa mbili, anasikiliza khutba. Athani, hadithi ya pili ambayo ina khalifu hii ya mwanzo dhaifu, qauluhu sallallahu alayhi wasallam idha qulta li sahibika ansit yawma aljum'a wal imamu yakhtub faqad laghawt, muttafaqun alayhi. Ukimwambia mwenzako nyamaza siku ya Ijumaa na hali imamu anatoa khutba, tayari wewe umefanya madhambi. Idha qulta li sahibika ansit yawma aljum'a wal imamu yakhtub faqad laghawt, muttafaqun alayhi. Ukimwambia mwenzako nyamaza siku ya Ijumaa na hali imamu anaendelea na khutba, wewe umefanya madhambi. Wa man lagha fala jum'ata lahu, anayefanya madhambi hayo hana aljumaa, hana thawabu za aljumaa. Ukimwambia mwenzako nyamaza, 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 hiyo nyamaza tu, tayari wewe mwenyewe umejivunjia thawabu za aljumaa, una thawabu za salatu dhuhur. Tumeelewa? Kuna baadhi ya misikiti watu wamkuana kabisa, khatibu anaendelea, la haula. Waislamu wamefikia hali hiyo, hata hawajui adabu za Ijumaa. Wapo wewe ukitoa khutba utaona watu namna hiyo. Ukitoa khutba tu utaona kuna mmoja lazima tu anamwambia. Kwa hiyo watu wanajivunjia thawabu za Ijumaa bure kabisa. Qala Sheikh, falhadithu alawwalu sarihun litaakidi adai rak'ataini ba'da khuruji al-imam. Ile hadithi ya mwanzo iko wazi ya kusisitizwa kutekeleza rakaa mbili yule maamuma baada ya imamu akishatoka yuko juu ya mimbar. Bainama hadithu lbabi yanha anhuma, wakati hadithi hii ya mlango huu hii dhaifu inakataza hivyo iliposema kwamba imamu akishapanda juu ya mimbar hakuna sala wala hakuna kusema. Qala Sheikh Bazmul, famin aljahli albaligh An yanha ba'dhu alkhutabai anhuma man arada an yusalliyahuma waqad dakhala wal imamu yakhutub. Katika ujinga mkubwa ni baadhi ya makhatibu kukataza rakaa hizo mbili, kumkataza anayetaka kuziswali wakati tayari ameshaingia khatibu huyo, ameshaingia na imamu anatoa khutba. Baadhi ya makhatibu wajinga wanamkataza huyo anayetaka kuswali, khilafan li amrihi sallam. Hii ni kinyume cha maamrisho ya Mtume sallam ya kuamrisha rakaa hizo mbili asali maamuma ikiwa tayari khatibu amempata juu ya mimbar. Qala wa inni la akhsha ala mithlihi an yadkhula fi wa'idi qawlihi ta'ala araaita alladhi yanha abdan idha salla. Sheikh anasema mimi naogopea mfano wa khatibu huyu kuwakataza watu kuswali, naogopea kuingia huyu katika makamio ya adhabu ya maneno ya Allah aliposema araaita alladhi yanha abdan idha salla, wamuonaje mtu ambaye anamkataza mtu kuswali? Sasa khatibu huyo mjinga anayewakataza watu kuswali rakaa mbili baada ya yeye yuko juu ya mimbar, khatibu huyo anatakiwa apewe nasaha, asiwakataze watu kuswali, ataingia katika aya hii pia. Wa qawluhu ta'ala falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Huyu pia ataingia katika aya hii, na watahadhari wale wanaokhalifu amri ya Mtume isije ikawapata fitna au isije ikawapata adhabu yenye kutiwa uchungu, sababu ana khalifu amri ya Mtume. Mtume ameamrisha mtu asali yule aliyechelewa, akamkuta khatibu yuko juu ya mimbar, yeye huyu anamwambia asiswali. Unaelewa? Walihadha qala an-Nawawi rahimahullah hadha nassun la yatataraqu ilayhi at-ta'wil. Hii ni nasi, maneno ya aya ambayo hayaingiliwi na tafsiri nyingine yoyote. Wala adhunnu aliman yablughuhu wa ya'taqiduhu sahihan fayukhalifahu, sidhani mwana wa chuoni yoyote inamfikia hii na kuitakidi ni sahihi halafu akakhalif hii amri ya Mtume sallam ya kuamrishwa asali yule aliyechelewa kuingia msikitini baada ya khatibu kupanda juu ya mimbar, Mtume akamwamrisha asali rakaa mbili. Hapo itakuwa ni lazima rakaa mbili hizo aziswali. Walhadithu thani yadullu bimafhumi qawlihi walimamu yakhtub, ile hadithi ya pili, idha qulta lisahibika ansit yawma aljum'a walimamu yakhtub faqad laghaut, ukimwambia mwenzako nyamaza siku ya Aljumua wakati imamu anatoa khutba, wewe umefanya madhambi. Asema hadithi hii yadullu bimafhumihi anna alkalama walimamu la yakhtubu la mania minhu. Hadithi hii inamaanisha kwamba maneno wakati imamu bado hajatoa khutba, la mania minhu, hakuna kizuizi cha maneno hayo, kwamba unaweza ukazungumza kama imamu anangojea adhana imalizike. Imamu si mpaka adhana ya pili imalizike ndio aanze khutba. Pale unaweza ukazungumza na mwenzako, unaelewa eh? Sababu bado hajaanza kutoa khutba, sawa eh? Ndio asema mafuhumu ya neno hili wal imamu yakhutub ni kwamba maneno na imamu bado hajaanza khutba, la mania minhu, hayana kizuizi maneno hayo. Wayuayiduhu jarayanu lamali alayhi fi ahdi Umar radhiyallahu anhu, tilia nguvu hilo kupita kwa amal matumizi katika zama za Umar radhiyallahu anhu, kama qala Thalabatu bnu Abi Malik innahum kanu yatahaddathun hina yajlisu Umar bnu al-Khattab radhiyallahu anhu ala al-minbar hatta yaskuta al-muadhdhinu. Masahaba walikuwa wakizungumza wakati amekaa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu juu ya mimbar mpaka anyamaze muadhini. Walikuwa wakizungumza masahaba wakati khatibu ambaye ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallam, yuko juu ya mimbar mpaka anyamaze muadhini, yani amalize adhana yake.
Faidha qama Umaru ala almimbar lam yatakallam ahadun hatta yaqdiya khutbatayhi kiltayhima, akisimama Umar juu ya mimbar kuanza khutba, hakuna yoyote anayezungumza mpaka amalize khutba zake mbili zote. Unaelewa? Mpaka amalize khutba zake mbili zote. Kwa ina maana walikuwa wakizungumza adhana inaendelea kabla Umar bin Khattab hajaanza khutba. Akishaanza khutba hakuna yoyote anayezungumza mpaka amalize khutba zake mbili zote. Akhrajahu Malik fi al-Muwatta al-mujallad al-awwal safha 26 ba'da al-mi'a. Kadhalika wat-Tahawi al-mujallad al-awwal safha 17 ba'da al-200 والسياق له. وابن أبي حاتم في العلل المجلد الأول صفحة 201 وإسناد الأولين صحيح. فثبت بهذا أن كلام الإمام هو الذي يقطع الكلام. وإن ثبوت حديثه وأثره kwamba maneno ya imamu ndiyo yanayokata maneno ya maamuma wote. Maneno ya imamu ni ile khutba, Khutba ya imamu ikianza ndiyo inayokata maneno ya wote waliohudhuria, hakuna kusema tena. La mujarrada suudihi ala almimbar, si mujarrad wa kupanda kwake tu juu ya mimbar. Unanielewa? Wa anna khurujahu alayhi la yamna'u min tahiyati almasjid, pia kutoka kwake juu imamu juu ya mimbar hakuzuii kusali tahiyatul masjid wale maamuma. Fadhahara butlanu hadithi albab wallahu ta'ala huwa alhadi ila lisawab. Kwa imebatilika, imedhihiri ubatili wa hadithi hii ya mlango huu, ile inayosema khatibu akipanda juu ya mimbar hakuna sala wala hakuna maneno kwa maamuma. Hadithi hii ni batil, ni dhaifu. Wallahu ta'ala huwa alhadi lisawab, ndiye mwenye kuongoza usawa. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, fahadhi amthilatun sari'a min almi'ati alula fi silsilati alahadithi aldha'ifa للشيخ الألباني رحمه الله، تبين لك نقده للمتن واعتباره له. Hii mifano ya haraka haraka ya mia ya mwanzo katika silsila alahadithi dhaifa ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Hapa imebainika naqdi yake Al-Sheikh Albani, jinsi anavyofanya naqdi ya matni, kwanza kuangalia isnadi, wa i'tibaruhu lahu, na mazingatio yake kwa hiyo naqdi almatni. Wasauridu amthilatan li ahaditha sahahahu sheikhu ma'a urudi mukhalafatin fi matniha, sema nitataja mifano ya hadithi kadhaa ambazo Sheikh Albani amezisahihisha pamoja na kuja mukhalafa wa matni za hadithi hizo, walakinaha mukhalafatun yumkinu maaha aljamu wattawfiq, lakini ni mukhalafa ambao inawezekana kufanya jami baina ya hadithi hizo. Wadhalika minhu jaryan ala sanani ahli alhadith min annahum la yahkumuna biraddi alhadith idha sahha sanaduhu. Hilo ni kwa kupitia njia za watu wa hadithi kwamba hawahukumu kuikataa hadithi ikiwa sanadi yake ni sahihi, limujarradi mukhalafatin yumkinu maaha aljamu wattawfiq. Hawahukumu kuikataa hadithi kwa mujarradi wa mukhalafa, ambapo inawezekana kwa mukhalafa huo kufanya jami na tawfiq baina ya hadithaini au ahaditha kathira. Min dhalika alhadith raqmu 10 fi silsilati alahadithi aldhaifa, tarjama lahu attakalubu ala dunya yurithu dhulla. Sheikh Albani ameweka tarjama hiyo, attakalubu ala dunya yurithu dhulla, yani ile kupapia sana, kufanya pupa sana juu ya dunia kunasababisha udhalili. Attakalubu ala dunya yurithu dhulla, kufanya pupa sana juu ya dunia, kuifanyia pupa dunia sana kunasababisha udhalili. Qala awrada tahtahu hadith Abi Umama Albahili qala waraa sikkatan wa shay'an min alati alharthi Faqal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul la yadkhulu hadha baita qaumin illa adkhalahu Allahu dhulla, akhrajahu al-Bukhari. Asema ametaja hadithi ya Abi Umama al-Bahili, asema waraa sikatan wa shay'an min alati al-harthi, akaona sika. Sika ni chuma kinachotiwa katika jembe, jembe lile la kulimia. Sasa kuna kitu chuma kinawekwa pale katika lile jembe, ndio kinaitwa sika. Aliona hiyo sika na kitu fulani katika vyombo vya kulimia, akasema nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema hiki hakiingii nyumba ya watu wote isipokuwa adkhalahu Allahu dhulla, Allah ataitia nyumba hiyo udhalili. Vyombo hivyo vya kulimia aliviona, akasema nimemsikia Mtume akasema hivi, la yadkhulu hadha baita qaumin illa adkhalahu Allahu dhulla, haviingii hivi nyumba ya watu wote isipokuwa Allah huingiza udhalili katika nyumba hiyo kwa sababu ya vyombo hivi vya ukulima. Qala Sheikh rahimahullah, hadha alhadithu awradahu Sheikh Bazmul anasema hadithi hii awradahu Sheikh lianna mustashriqan almaniyan zaama li ahadi tullab almuslimin asuriyin hunaka anna alislama yuhadhiru ahlahu min taati istithmari al-ardhi. Hadithi hii ameitaja shekhe kwa sababu mustashriq almani, mustashriqin ni wale wazungu wale. Huyu ni Mjerumani. Mjerumani huyu aliusoma Uislamu. Mustashriqin ni wale wanaosoma Uislamu, Wanaosoma Uislamu, wanasoma fiqh ya Kiislamu, tauhid, unaona bado ni makafiri hivyo hivyo. Halafu wanafanya shubha zao. Wakishausoma Uislamu halafu wanatia shubha zao, wanafanya challenge sasa kwa Waislamu. Hawa wanaitwa mustashriqin. Kwa huu mustashriki wa Kijerumani aliisoma hadithi hii, akamwambia, akadai na kumwambia mwanafunzi mmoja katika wanafunzi Waislamu wa Suri kule Syria, alimwambia anna alislama yuhadhiru ahlahu min taati istithmari al-ardhi, Uislamu unatahadharisha Waislamu kufanya istithmar, uzalishaji wa ardhi, mambo ya ukulima Uislamu unakataza. Umeelewa? Huyu mustashrik anamwambia mmoja katika wanafunzi Waislamu kule Syria kwa hadithi hii. Ihtaja bihadha alhadith, akatoa hoja kwa hadithi hii. Waqala innahu fi al-Bukhari, hadithi hii iko katika Sahihi al-Bukhari, mutaamiyan anil ma'na alladhi dhakarahu al-Bukhari nafsuhu fi tarjamatihi lilhadith. Halafu anajifanya haoni, anajifanya hajui huyu mustashrik maana aliyoitaja Imamu al-Bukhari mwenyewe katika tarjama ya hadithi hii pale aliposema atakalubu ala dunya yurithu dhulla, kufanya pupa sana juu ya dunia kunasababisha udhalili. Sasa akajifanya hajui tarjama hii aliyoweka Bukhari, akachukua hadithi hii moja kwa moja, la yadkhulu hadha baita qaumin illa adkhalahu Allahu dhulla, akasema Uislamu unakataza mambo ya ukulima. Unaona, huu mustashrik anamwambia mwanafunzi Uislamu unakataza, hadithi hii katika Bukhari, wakati alimamu al-Bukhari ameweka tarjama kabla ya hadithi hii, atakalubu ala dunya yurithu dhulla, haithu tarjama lilhadithi biqawlihi babu ma yuhadharu au ma yuhdharu min awaqibi lishtighali bialati zar'i au mujawazati alhaddi alladhi umira bihi. Akafanya tarjama ya hadithi hii kwa kusema Alimamu al-Bukhari, huu ni mlango ambao hutahadharishwa mwisho wa kushughulika sana na vyombo vya kulimia, vyombo vya ukulima, au kupetuka mpaka ambako kumeamrishwa. Yani jambo la kushughulika sana ukulima ukawacha wajibati, mambo ya wajibu mtu amewacha, ameshughulika na ukulima na mambo ya mimea na nini, hii ndio inayokatazwa.
Hii ndio inayokatazwa, eh? Mambo ya wajibu anayoacha, anashughulikia mashamba yake, mara kenda kutafuta mbegu wapi, mara swala za mpita. Hii ndio inayokatazwa hii. Umeelewa? Hii ndio maana ya hadithi hii, la yadkhulu hadha baita qaumin illa adkhalahu Allahu dhulla. Si nafsi ya ukulima umekatazwa, la, haujakatazwa ukulima katika Uislamu kabisa. Umeelewa, eh? Lakini ile kushughulika na ukulima na huko mambo ya wajibu yanakupita, hii ndio iliyokatazwa. Qala al-Albani rahimahullah, innahu mahmulun ala man shaghalahu alharthu wazar'u an alqiyam bilwajibat kalharbi wa nahwihi. Hadithi hii inachukuliwa kwa yule ambaye ukulima umemshughulisha na mazao umemshughulisha akawacha kutekeleza mambo ya wajib kama jihadi na mfano wake. Huyu ndio anayekatazwa kufanya hivi. Umenielewa vizuri eh? Fa inna min almalumi anna alghuluwa fi as-sa'i waraa alkasbi yulhi sahibahu anil wajib. Sema hili jambo linajulikana kwamba kupetuka mpaka katika utafutaji wa riziki, kupetuka mpaka katika utafutaji wa riziki, hii inamfanya mtu awache wajibu, si ndio? Kuna watu wana matatu hapa, madereva wa matatu wanapita na matatu zao, watu wanasali tu, dhuhuri zinampita, beba beba tu, si wapo hao? Sasa hao ndio wanaokatazwa, umeelewa eh? Fa inna min almalumi anna alghuluwa fi as-sa'i waraa alkasbi yulhi sahibahu anil wajib. Linalojulikana kwamba kupetuka mpaka katika kuhangaika nyuma ya kutafuta riziki, hii ndio inamfanya mtu awache wajibat. Wayahmiluhu ala takalubi ala dunya, inampelekea kufanya pupa sana juu ya dunia. Walikhladi ila al-ardhi, na kufanya pupa kwenye ardhi na mazao na mimea. Waliiradhi anil jihad, na kupuuza masala ya jihadi. Kama huwa mushahadun min alkathirina min alaghniya, kama linavyoonekana kwa wengi katika matajiri. Wengi katika matajiri wanashughulika na mali zao, sala zinawapita. Hakusema wote, wengi katika matajiri. Tumefahamu eh? Mwaona misikitini matajiri ya salatul fajri, matajiri mwaona humu eh? Wapiga masimu tu usiku mzima, gari liko wapi? Liko wapi? Ah, huyo ataamka alfajiri huo. Limefika wapi gari? Limeharibika? Du, Allahu akbar! Tayari pressure ya gari limeharibika, usingizi hapati. Qala wa yuayidu hadha alwajha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab albaqar wa raditum bizar'i wa taraktum aljihada sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Hutilia mkazo hadithi hii nyingine sahihi. Mtume anasema mkiuziana bai'ul ina, hii ni moja katika bei za kiriba, moja katika biashara za kiriba inaitwa bai'ul ina. Mkiuziana bai'ul ina, halafu wa akhadhtum adhnab albaqar, mkaingilia mikia ya ng'ombe, mkashughulika na mifugo. Waradhitum bizari, mkaridhia na mkapenda mazao, mkawa mnashughulika na mazao, mara mmelima mashamba haya, mara mmekwenda tafuta mazao kule. Wataraktumul jihada, mkawacha jihadi. Sallata Allahu alaikum dhullan, Allah atawasaliti udhalili. La yanzi'uhu hatta tarji'u an dinikum. Riwaya nyingine, la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, Allah hatauondoa udhalili kwenu mpaka mrejee kwenye dini yenu, mtekeleze mambo ya ibadat, salawat na jihad na nyinginezo. Kwa ndio maana ya hadithi ile tuliyoisoma ya Bukhari, la yadkhulu hadha baita qaumin illa adkhalahu Allahu dhulla, ni wale ambao sala zinawapita, wanashughulika na mashamba, wanashughulika na mifugo. Ndio inaingia hadithi hii kwamba Allah atawatia udhalili kwa kuwacha kwao mambo ya wajibati. Tumefahamu eh?
Huwa hadithun sahihun bimajmu'i turuqihi, hii ni hadithi sahih kwa jumla ya njia zake. Wa dhakaraha thumma qal fata'ammal kaifa bayyana hadha alhadith, kaifa baina hadha alhadith ma ujmila fi hadithi Abi Umama almutaqaddimi qablahu. Fikiria namna alivyobainisha hadithi hii iliyojumlishwa katika ile hadithi ya Abi Umama al-Bahili, la yadkhulu hadha baita qaumin illa adkhalahu Allahu dhulla. Fadhakara anna taslita dhulli laysa huwa bilimujarradi zari wal harthi, akaelezea kwamba kusalitiwa udhalili si kwa mujarradi wa ukulima na mimea, la bal limaktarana bihi min alikhladi ilayhi walinshighali bihi anil jihadi fi sabilillah, bali kwa sababu na aliyokutana na mazao hayo na kudumu katika jambo hilo, kushughulika na hilo na kuacha jihadi fi sabilillah na kuacha wajibat nyingine. Fahadha huwa almuradu bilhadith, hii ndiyo muradi wa hadithi. Wa amma az-zar'u alladhi lam yaqtarin bihi shay'un min dhalik fahuwa almuradu bil ahadithi almuraghibati fi alharthi. Ama mambo ya mimea, mazao, ukulima ambao hayajakutana kitu chochote katika hayo, mtu analima lakini swala tano hazimpiti kwa jamaa, ikitokea kuna jihadi anashiriki katika jihadi. Fahadha fahuwa almuradu bil ahadithi almuraghiba fi alharthi, hiyo ndio muradi wa hadithi zinazopendekesha mambo ya ukulima. Fala taarudha bainaha wala ishkal, hakuna kupingana baina ya hadithi hizo wala hakuna ishkali yoyote katika hadithi hizo. Kadhalik wa min dhalik alhadithu raqmu 37 fi silsilati alahadithi sahiha an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu kullahu thumma liyantazi'hu fa inna fi ahadi janahaihi daa wa fil ukhra shifaa. Mtume anasema akiingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu na amzamishe nzi yote katika kinywaji kile, iwe ni maji, iwe ni maziwa, iwe ni chai, amzamishe yote yule nzi. Akiingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmishu kullahu, na amzamishe nzi yote, thumma liyantazihu, kisha amtoe, fa inna fi ihda janahaihi daa, kwani katika mmoja wa mbawa zake mbili kuna maradhi, wa fil ukhra shifaa, na katika ubao mwingine una shifa, dawa ya maradhi hayo. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa dhakara al-Albani anna alhaditha thabitun an Abi Sa'id wa Anas aidan wa kharrajahu anhuma thumma qala faqad thabata alhadithu bihadhihi alasanid as-sahiha an haulai as-sahabati ath-thalatha. Hadithi hii imethubutu kwa asanid sahiha kutokana na masahaba hawa watatu, Abi Huraira wa Abi Sa'id wa Anas radhiyallahu anhum, thubutan la majala liraddihi wala litashkiki fihi. Hadithi imethubutu kuthubutu ambako hakuna nafasi ya kuikataa hadithi hii wala kuitilia shaka, ni hadithi sahihi. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi. Lakin waradda ala man idda'a mukhalafata alhadith lililmi raddan qawiyan. Sheikh Albani amemrudi anayedai mukhalafa wa hadithi hii lililmi, kwamba ina khalifu ilmu, amemrudi raddan qawiyan wa tarjama ala alhadithi wa ghairihi mimman huwa fi babihi ma lam ya'rifuhu tibbu alhadith. Akawaelezea hadithi hii wasiojua udaktari wa kisasa, ma lam yaarifuhu tibbu alhadith, akaelezea katika tarjama hiyo wasioyajua madaktari wa kisasa hawayajui pia yaliyo katika hadithi hii adhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume haya, eh?
Nzi akitua juu ya kinywaji cha mmoja wenu, mtu kama anataka kunywa amzamishe kwanza yule mzi yote, halafu amtoe. Sasa hapo akitaka kunywa anywe, lakini vinginevyo nzi yule akitua anatua kwa ubawa ule ambao una maradhi. Umeelewa eh? Kwa Mtume anasema mzamishe yote ili ule ubao mwingine wenye dawa uvunje maradhi yale. Sasa ukitaka kunywa hapo kunywa, lakini pia hukulazimishwa unywe. Mwenyewe waona ni uchafu, tia chai nyingine. Umeelewa? Lakini hadithi ni thabit, hadithi ni sahihi na inatumiwa. Umeelewa? Hadithi ni sahihi na inatumiwa hii. Sasa wale wenye imani dhaifu ndio hao sasa, chai imeingia nzi, mwaga. Soda imeingia nzi, mwaga bwana, tanunua maziwa mengine, maana una pesa nyingi wewe. Hapana, mzamishe unywe. Mzamishe unywe. Maneno ya Mtume Shekhe, wahi, si ndio? Ni wahi huo. Yule shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam hadithi hii anasema wale ni nzi wa masahaba bwana, lakini nzi wa kisasa wote wana maradhi. Eti ni shekhe huyo wa mkoa. La hawla wala quwwata illa. Qala wa min dhalika alhadith raqmu 72 بعد 400 و2000 في سلسلة الأحاديث الصحيحة عن ابن عباس كانت امرأة تصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم حسناء من أجمل الناس. Hadithi nyingine, mwanamke mmoja alikuwa akiswali nyuma ya Mtume صلى الله عليه وسلم, mwanamke mzuri katika watu wazuri sana. Fakana nasun yusalluna fi akhiri sufufi rijal fayandhuruna ilaiha, walikuwa watu, baadhi ya watu wanasali nyuma mwisho wa safu za wanaume ili wamwangalie mwanamke huyo. Hamjafahamu? Haya. Fakana ahaduhum yanzuru ilaiha min tahti ibtihi idha rakaa, alikuwa mmoja wao akimwangalia mwanamke yule chini ya kwapa yake akirukuu. Vile akirukuu yule bwana anapiga nini? Chabu, yeto chabu. Haya basi. Subhanallah. Wa kana ahaduhum yataqaddamu ila as-saff al-awwal hatta la yaraha, lakini alikuwa mmoja wao akitangulia safu ya kwanza ya wanaume ili asimuone mwanamke huyo. Umeelewa eh? Faanzala Allahu azza wa jalla hadhihi al-aya walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin, tumewajua wale wenye kutangulia katika nyinyi na tumewajua pia wale wanaokuja nyuma ya safu za wanaume. Akhrajahu Abu Daud at-Tayalisi wal Bayhaqi fi sunanihi min tariqi at-Tayalisi wa Ahmad wan-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah. Wakati wa Mtume ilikuwa hakuna hijab, wanawake nyuma, wanaume mbele, hakuna hijab baina ya wanaume na wanawake. Umeelewa? Kwa ndio maana yakatokea haya. Ndio Mtume akasema khairu sufufi rijali awwaluha wa sharruha akhiruha, bora ya safu za wanaume ni zile za mwanzo na shari ya safu za wanaume ni hizi za mwisho, sababu ziko karibu na wanawake. Kisha akasema wa khairu sufufi nisai akhiruha wa sharruha awwaluha, wanawake nao bora ya safu za wanawake ni zile za mwisho, shari ya safu za wanawake ni zile za mwanzo, ziko karibu na wanaume. Umeelewa? Wa hadha alhadithu qala Ibn Kathir anhu hadithun gharibun jiddan wa fihi nakaratun shadida. Ibn Kathir rahimahullah anaidhoofisha hadithi hii, lakini faqala Sheikh al-Albani fi tahqiqin mati'in bayana fihi sihhata alhadithi min jihati sanad. Sheikh Albani akabainisha usahihi wa hadithi hii kwa upande wa sanad, kadhalika wa min jihati almaana, na kwa upande wa maana, wanafa gharabatan anhuma, akakanusha gharaba ya hadi ya sanadi hizo, sanad na upande wa maana amekanusha kwamba ni gharib. Faqala wa amma an-nakaratu ash-shadida allati za'amaha Ibn Kathir rahimahullah fadh-dhahiru annahu yani annahu min ghairi al-ma'qul an yataakhara ahadun min almusallin ila as-saff al-akhir liyanzura ila imra'a.
Asema alivyodai Ibn Kathir ni kwamba dhahiri ni kwamba anakusudia kwamba ni jambo ambalo haliingii katika akili kuchelewa mmoja wenye kuswali ende safu ya mwisho ili amwangalie mwanamke kwa kiakili, unaelewa? Lakini wajawabuna alayhi innahum qad qalu idha warada al-athar batala an-nadhar, unaelewa? Ikija athar, ikithubutu athar, maoni yatabatilika, hakuna maoni tena. Maadamu hadithi ni sahihi, huwezi ukatia maoni yako. Wazi kama alivyosema Sheikh Rabi, idha jaa nahrullah batala nahru ma'qil. Ikiwa kuna dalili hapo, hakuna akili tena hapo, usitie akili yako. Fabada thubuti alhadith la majala listinkari ma tadhammanahu min alwaqi. Baada ya kuthubutu hadithi hii, hakuna nafasi ya kupinga iliyokusanya hadithi hii katika waqi. Kisa kizuri, lakini wakati umekwisha. Umeelewa? Tutakuja kumalizia inshallah wiki ijayo, na tumalizie huu mukaddima. Tafahamu bidii tumalize mukaddima huu ili tuanze kitabu chenyewe hiki, Sifatu Salati Nabii sallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha. Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.